Basi tunakaribishwa ku misa ya kubariki mafuta matakatifu. Ni Jumanne kuanzia saa 3 asubuhi katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Karibuni. La pili, matawi ambayo yamebarikiwa ni kisakramenti. Naomba tusiyatupe ovyo, na hasa pia tuwasaidie watoto wasicheze nayo ovyo. Tuyapeleke nyumbani, tuyaweke sehemu ya baraka ambayo tunayapeleka nyumbani. Wale ambao wanaona hawawezi kuyahifadhi vizuri, tunaomba mtuwekee nyuma ya kanisa, tutahifadhi kwa ajili ya kuandaa majivu ya siku ya Jumatano ya Majivu. Kwa hiyo naomba tuyatunze matawi yaliyobarikiwa ni kisakramenti. La tatu, napenda kuwashukuru kwa wale waliojitoa, wengine kama jumuiya, wengine kama mtu binafsi, kwa ajili ya matendo ya huruma ya watoto walemavu ndani. Mwaka huu tumejitahidi sana kushinda hata miaka mingine. Kwa hiyo napenda kuwashukuru na kuwaombea baraka za Mungu. Kwa wale ambao wapo kwenye mtandao, nafikiri mmeona jinsi waliotuwakilisha huko walipokuwa wanacheza na watoto na watoto wamefurahi. Tuendelee kuwaombea safari njema wanaporudi leo, waweze kurudi salama na kufika salama. Asanteni sana. Ningependa pia kwa namna ya pekee kuendelea kumshukuru Baba Askofu Msaidizi David Mchamungu kwa kufika hapa. Ni siku nyingi, kila mara tukikutana alikuwa ananiambia Upanga sijafika siku nyingi, lakini basi leo imewezekana. Tunamshukuru Mungu na tunakushukuru Baba kwa kufika. Asante sana na karibu tena siku nyingine yoyote. La mwisho, ratiba ya Juma Kuu mmeiona, mnaweza kusoma pia hata kwenye ubao wa matangazo. Naomba tuzingatie, tufanye kweli juma hili liwe Juma Kuu, liwe juma takatifu kwa maisha yetu ya kiroho. Basi ningependa kumkaribisha Baba Askofu kama ana neno lolote na atupe baraka. Karibu.
Mheshimiwa Baba Paroko, Mheshimiwa Padre Angelo, Waheshimiwa watawa na wapendwa waamini, tumsifu Yesu Kristo. Sijui nianzie wapi, labda nianzie nyuma kabisa, miaka ya 1994 mpaka 97. Mwaka 94 ndio nilibadilishwa na nikawa nakaa St. Joseph kwenye ofisi za jimbo, na nilikuwa napata fursa za kuja hapa Upanga. Enzi hizo paroko wenu alikuwa Paroko Amadori. Nilikuwa nakuja hapa mara chache chache, na kulikuwa na ibada za neokatekumenato. Kwa hiyo miaka hiyo kuanzia 94 mpaka 97, walau nakumbuka zilitokea fursa kadhaa za kuja hapa Upanga kuadhimisha ibada ya misa hapa. Baada ya hapo kwa kweli sikumbuki, Baada ya mwaka 97 kuja mpaka leo sikumbuki kama kuna niliwahi kufika hapa. Mara ya mwisho sijui, labda ni wakati wa misa ya mazishi ya mzee Benedict Kasege, ndipo nakumbuka nilikuja hapa. Na baada ya hapo ndo najaribu kukumbuka, lakini nashindwa kukumbuka kama nilikuja hapa Upanga kwa ajili ya adhimisho la misa. Na nilikuwa seminarini huko Segerea kwa miaka mingi, miaka 17 huko napambana na mapateri huko.
Kule maeneo ya kule na sio kwenu huku Upanga. Kwa hiyo ni miaka mingi, na nilikuwa napita barabarani huko nikawa naona kanisa nakumbuka Upanga ndio, lakini kuingia huku kwa kweli kwa miaka mingi nilikuwa sijafika, na ndio maana paroko alipokuwa anakuja jimboni nakutana naye, nilikuwa namwambia kwamba kweli parokiani Upanga miaka mingi sijafika, na ikitokea fursa nitakuja. Akaniambia karibu sana. Na ilipotokea ile ratiba ya kipaimara, tangu niwe askofu mwaka juzi, kwa bahati mbaya sikupata fursa ya kupangiwa kipaimara hapa, manake chancellor katibu wa jimbo ndiye anayepanga hii ratiba. Kwa hiyo sikuwa nimebahatika kuja hapa Upanga, ila wakati nilikuwa naenda parokia nyingine. Sasa ilipotokea kwamba tunaanza wiki kuu na wale tukawa huru, sisi maaskofu tukawa huru kwamba mtu aende wapi, aende wapi, aende wapi, basi niliweka fursa nikasema kwamba pale ambapo sijaenda kwa kweli nitaenda. Kwa hiyo nikampigia paroko, sikumbuki, lakini hii wiki ambayo imeisha nipigia paroko nikamwambia, baba paroko, naomba kuja kusali Dominika ya Matawi hapo kwako. Akaniambia karibu sana. Basi nikafurahi kupata fursa hiyo ya kuja hapa kwenu Upanga. Nimefurahi kuwa pamoja nanyi ndugu zangu wapendwa wana Upanga. Hongereni kwa maendeleo ambayo yamekuwepo. Naona mabadiliko hizo za sikumbuki kama huku juu kulikuwa hivi, sikumbuki. Alafu kule nyuma kule nimeona kuna ghorofa wanapoishi mapadri. Basi ni maendeleo makubwa na mambo mengine ya parokia hii ya Upanga. Kwa hiyo kipindi hicho, miaka hiyo yote ambayo sikufika hapa, kumbe kuna mengi ambayo yamebadilika ambayo wakati ule hayakuwepo. Kumbe hongereni sana wana parokia hii ya Upanga kwa maendeleo ambayo mmefanya kwa parokia yenu kwa kipindi hicho cha nyuma. Niwashukuru sana kwa kunishika mkono kweli, wala sikuwa nategemea kwamba mtaniweka namna hiyo, wala mlikuja tu mkae pamoja nami, alafu ndugu zangu mnapoishi panipofu, lakini basi mkanishika mkono. Asanteni sana, barikiwe mpaka mshangae. Niendelee kuwatakia kila la heri, na hasa kipindi hiki cha wiki kuu hili, Jumaa Kuu hili, na haya maadhimisho kama nilivyosema katika mahubiri, kuna matukio yanayofuata kuanzia leo. Tuwe karibu pamoja na Kristo ambaye tumeingia katika mateso, tushiriki naye kwa undani mateso yake, tuyatafakari mateso yake, shiriki mateso yake, ili kusudi Pasaka tuweze kuwa na furaha kabisa kabisa ya kumshangilia Kristo mfufuka. Na sherehe yenyewe kwa kweli itakuwa na maana kwako kama kwa kweli umejitayarisha vizuri. Kama umejitayarisha vizuri, usijitayarishe tu kwa mambo ya nje, kaacha roho zetu. Tuliambiwa tufanye toba hiki kipindi cha Kwaresma, bila shaka tumezingatia haya. Kwa yule ambaye amezingatia toba, kwa yule ambaye amejiweka safi, basi ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo utakuwa na baraka tele kwake, sababu Kristo mfufuka basi atashusha baraka zake za ufufuko katika moyo wako, sababu ulijiandaa. Kwa wale ambao bado, basi kuna siku ambazo zimebakia chache, weka mambo vizuri. Huruma ya Mungu ni kubwa sana, weka mambo vizuri ili kusudi